Kabla hatujaanza kuingia kwenye ajenda za hapa na mada hapa, kumekuwa na matamko ya viongozi wa upinzani, mimi naita viongozi uchwara, viongozi waliopoteza tija na viongozi waliokuwa hawana misimamo, viongozi ambao ni wa matukio. Viongozi hao wamekuwa wakiendelea kumdhihaki rais wetu kwa mambo mazuri ambayo yanayafanya. Kila zuri wanalolifanya rais na mwenyekiti wetu wa taifa, wao wamekuwa wakimdhihaki. Niwaambie hii leo niko Tandale na natoa salamu hizi kwenda kwao. Wana CCM hatutakubali na tutawashughulikia. Naomba wana CCM mtembee mbele, vifua mbele. Na mtu yoyote anomdhihaki Mheshimiwa Rais au kiongozi wowote wa chama chetu, awe makamu wa rais, awe waziri mkuu au mtendaji yoyote, wana CCM tutoke mbele, tupinge, tusikae kimya. Walikuwa wanasema oh, rushwa imepitiliza, oh, sijui nchi haina ndege, oh, mara reli. Sasa yote Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, chuma mimi namuita, anayafanya, wanahamisha hoja sasa. Hatutakubali na tutaendelea kumpigania rais wetu kwa hali na mali. Na nyie viongozi wangu mlokuwa hapa wengine wote, mtoke mbele kwa kifua mbele, mkayaeleze mazuri anayoyafanya rais. Usiku na mchana rais wetu halali, anapigania Watanzania. Leo yuko huku, kesho yuko kwenye korosho, akirudi yuko kwenye chama, kesho kaamkia kwenye lile. Kwa masilahi ya nani kama sio wana CCM na wananchi wote? Naomba tumpigie makofi makubwa sana rais wetu Magufuli oye! Kwa hiyo hawa viongozi uchwara mimi nawaita na viongozi waliopoteza dira na mwelekeo wageuze vyama vao kuwa SACCOS sasa hivi, sio vyama vya upinzani. Na niwaambie, upinzani Tanzania hakuna, kuna wasindikizaji. Hizo ndo salamu zao. Leo niko Tandale mbele ya mwenyekiti wangu wa wilaya na kata, kaka yangu Tamimu, na hizi mkatoke muende kuambia hapa, si upinzani wanasema upo, tutaumaliza Tandale. Ilani ya Chama cha Mapinduzi leo tuko karibu nusu, 80% ya ilani ile imeshatekelezwa na rais. Mnataka nini? Hospitali za wilaya na kata karibu 300 zinajengwa nchi nzima. Upatikanaji wa dawa ni karibu 80% 90% sasa tunakwenda. Barabara jiji la Dar es Salaam peke yake tulimepokea karibu bilioni 600 za mradi wa DMDP. Barabara mnaziona hizo. Mnataka nini wa Tanzania tena? Na niseme hapa, mimi na wana CCM wote tunamuunga rais mkono kwa tukio la kihistoria alilofanya Mtwara, tukio ambalo hakuna mtu yeyote ambaye aliwaza rais anaweza kuchukua maamuzi yale.